ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Na alipoelekea upande wa Madiana alisema, asa Mola wangu mlezi akaniongoa njia iliyo sawa.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Na alipoyafikia maji ya Madiana alikuta umati wa watu wananywesha. Na akakuta karibu yao wanawake wawili wanawazuia wanyama wao. Akasema, mna nini? Wakasema, hatunyweshi sisi mpaka wamalize hao wachunga, na baba yetu ni mzee sana.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Basi Musa akawanyweshea, kisha akarudi kivulini, na akasema, Mola wangu mlezi, hakika mimi ni mhitaji wa kheri utakaoniteremshia.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Basi mmoja katika wale wanawake wawili akamjia, naye anaona haya. Akasema, baba yangu anakuita akulipe ujira wa kutunyweshea. Basi alipomjia na akamsimulia visa vyake alisema, usiogope, umekwisha okoka kwenye watu madhalim.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Akasema mmoja katika wale wanawake, ewe baba yetu, muajiri huyu. Hakika mbora wa kumwajiri ni mwenye nguvu na mwaminifu.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج، فإن أتممت 10 فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Akasema, mimi nataka kukuoza mmojawapo katika binti zangu hawa wawili kwa kunitumikia miaka 8. Ukitimiza 10 khiari yako. Lakini mimi sitaki kukutaabisha. Inshallah utanikuta miongoni mwa watu wema.
قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
Musa akasema, hayo yamekwisha kuwa baina yangu na wewe. Muda mmojawapo nikiumaliza sitiwe ubayani. Na Mwenyezi Mungu ni mlinzi juu ya haya tunayoyasema.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Alipoelekea Madiana kijiji cha Shuaibu kwa kuwa huko iko amani, alimuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu amuongoe njia ya kheri na ya kuokoka. Alipoyafika maji ya Madiana wanaponyoshea maji, alikuta karibu na kisima kundi la watu wengi mbalimbali wanaonywesha wanyama wao wa mifugo.
Na pahala pa chini kuliko hapo pao akawakuta wanawake wawili wanawazuia kunywa maji kondoo na mbuzi wao. Musa akawaambia, mbona mko mbali na maji? Wakajibu, hatuwezi kusukumana na wala hatunyweshi sisi mpaka hawa wachunga wamalize wao kunywesha. Na baba yetu ni mkongwe, hawezi kuchunga wala kunywesha wanyama. Musa akajitolea kuwahudumia, akawanyweshea. Kisha akaenda kuegemea mti akipumzika baada ya kuhangaika kule. Naye akisema kwa unyenyekevu, ewe Mola wangu mlezi, hakika mimi ni mwenye haja ya kheri yoyote na riziki yoyote utayoniletea. Mmoja wa wale mabinti akaja na ujumbe kutoka baba yake baada ya kushajua habari za Musa na wao wale mabinti. Naye akaja na huku anaona haya akasema, baba yangu anakuita ili akulipe ujira kwa ulivyotunyweshea maji. Basi alipokwenda kwake na akamsimulia kisa chake cha kutoka Misri, akasema yule mzazi wa mabinti, usihofu, umekwisha ukoka kwa hao watu madhalimu, kwani Firauni hana madaraka juu yetu. Mmoja wa wale mabinti alisema, ewe baba yangu, mchukue umpe kazi ya kuchunga kondoo na mbuzi na kuwasimamia kwa haja zao. Hakika huyu ni mbora wa kumwajiri kwa sababu ya nguvu zake na uaminifu wake. Shuaibu alayhi salam akamwambia, mimi nataka kukuoza mmoja wa hawa mabinti zangu kwa mahari ya kunifanyia kazi muda wa miaka 8. Ukitimiza 10 itakuwa ni hiari yako. Wala mimi sitaki kukulazimisha huu muda mrefu. Na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda utaniona mimi ni katika watu wema wenye kwenda nawe kwa ihsani na kutimiza ahadi. Musa akasema, hayo uliniahidi ni sawa sawa baina yangu na wewe. Muda wowote katika huo nitakakufanyia kazi itakuwa nimekutimizia ahadi yako. Wala mimi sitaki zaidi kuliko hayo. Na Mwenyezi Mungu ni shahidi kwa tunayoyasema.